Karibu katika sehemu ya tano. Jina langu ni Sofia Elias wa ASAFU Media. Na tuliishia mkuu wa shule ya Kipingu ameitisha kikao cha walimu na kuwaambia kuwa kesho, yaani siku itakayofuata, ni siku ya kutoa sadaka. Basi baada ya mkuu huyo kusema kuwa kesho ni siku ya kutoa sadaka, kila mwalimu alielewa hilo. Lakini mimi niliingiwa na hofu kubwa sana, lakini nilijipa matumaini na kuamini kuwa pengine ni sadaka za kawaida tu ambazo hata makanisani wanazitoa. Basi nilivuta subira na hatimaye siku iliyofuata Jumatano nilihudhuria shuleni kama kawaida. Lakini cha ajabu, darasani kulikuwa hakuna wanafunzi hata mmoja, na baadhi ya walimu hawakuwepo kabisa shuleni. Niliogopa na nilishtuka pia, kwani nilijiuliza sana wamekwenda wapi? Lakini nikaendelea kujiamini, na kwa kuwa wanafunzi hawakuwepo, ikabidi niende ofisini kwa mkuu wa shule kutoa taarifa kamili ya tukio hilo. Cha ajabu na cha kushangaza, du, nilichokiona mule sikutaka hata kubaki. Niliamua nitoke mle na kuanza kukimbia. Nilikimbia sana barabarani mpaka watu walikuwa wakinishangaa. Maana hata njia ya nyumbani nilisahau kabisa. Nilikuja kutulia pale ambapo nilikutana na shangazi yangu Pelina, ambapo ujio wake ulinishangaza sana, kwani alikuwa kijijini na amekuja mjini bila hata kunitaarifu. Hata hivyo, wahenga walisema kuwa ndugu ni ndugu hata kama ana madhaifu. Basi hata furaha haikuwepo kabisa, kwani bado nilikuwa na woga kutokana na tukio nililoliona mule darasani. Lakini shangazi yangu aliniambia kuwa, Furaha, najua ujio wangu umekushangaza sana, lakini mpaka kuja hapa bila taarifa, ujue kuna taarifa mbaya sana. Alivyosema hivyo nilishtuka sana. Kwa haraka nilimuuliza, habari gani tena shangazi? Shangazi alikaa kimya kidogo kama dakika 10 hivi, na baadaye aliniambia kuwa, Furaha, unatakiwa kurudi nyumbani kule kijijini, kwani mke wa baba yako mdogo, watoto wake pamoja na bibi binamu na wengine wengi ndugu zako karibia 10 wameuawa. Nilishangaa sana, ni tukio la ghafla, kwani alinieleza kuwa tukio hilo lilitokea baada ya wakiwa wamekaa, alikuja mtu akiwa amevalia mavazi mekundu na kudai kuwa wewe ulijiunga na maagano yao, umekimbia kutokana na sadaka, hivyo wamewaua ndugu zako na bado sadaka moja ya mzazi mmoja kati ya baba au mama. Kiukweli Furaha, sikuamini kama wewe ungefanya tukio hili. Kwa nini Furaha? Nijibu. Hata ndugu ambao hawana hatia umewaua kweli? Da, inauma sana. Shangazi aliongea maneno hayo huku akilia machozi. Du, nilivuta picha tukio lililokuwa shuleni na kabla ya kufika nyumbani. Tena tukio lingine nilihisi kama dunia yote imenilemea. Da, e Mungu nisaidie. Mungu nisaidie mimi. Baba yangu, naomba uniokoe. Niokoe nitoke katika hiki kifungo. Nililia kwa uchungu sana. Ikabidi nimpeleke kwanza shangazi nyumbani, kwani lilikuwa jua kali, na kujipanga kuelekea kijijini kwa ajili ya kwenda kuzika ndugu zangu. Basi usiku uliingia, tukaenda kulala baada ya kula chakula. Ghafla mkuu wa shule alinitokea pale pale akiwa amevalia vazi jeusi na glove nyeupe, akaniambia, unatakiwa kumtoa sadaka baba yako au mama yako ili sadaka yako ikamilike, la si hivyo utauawa wewe na familia yako yote.
Pale pale nilimwamsha shangazi pasipo yeye kuelewa shida ni nini. Tukafunga safari na kuelekea kanisani.
Atawezaje kujinasua katika mtego huu? Endelea kuungana nasi katika simulizi hii ili kufahamu zaidi mwisho wa Madam Furaha ulikuwaje. Uwe na wakati mwema.